Siku hizi vijana wanapatana kwa Facebook. Those cases niko nazo. Saa zile mnakaa nao hivi, mlipatana aje? Facebook. So people sasa saa hizi wako kwa Facebook kupatana. And it's a really problem.
Na ni shida kubwa,
But it should not be in this ministry.
lakini haistahili kuwa katika huduma hii,
Because the mega prophets of the Lord have just taught us to help the young people this process.
kwa sababu manabii wakuu sana wa Bwana wametufundisha kuwasaidia vijana katika huu mchakato, lakini sasa wameruka.
Lakini sasa wameruka. Hata wengine wametafutana kwa Facebook International.
Wengine wametafutana kwenye Facebook katika kimataifa.
So sasa counseling, unauliza the counselor ati wafanyaga yule yuko America, huyu yuko Kenya, sasa watakuja tu kuoana. Saa zile wanafika hapo vitu vingine.
Blessed people,
Watu wabarikiwa.
we have not come to make jokes.
Hatujakuja kufanya mizaha, kwa sababu tunapoongea, hawa ni watoto wetu,
Because as we speak, these are our children. These are our sons and daughters.
hawa ni wana na binti zetu.
As a leader in Western, what have you done?
Kama kiongozi katika magharibi, je, umefanya nini?
What have we done?
Umefanya nini?
These are our daughters.
Hawa ni binti zetu,
These are our very own sons.
hawa ni wana wetu wenyewe.
But look at the rot.
Lakini angalia muozo, hawajui ya kwamba Bwana alisema wawili
They are not aware that the Lord said the two shall become one.
watakuwa mmoja.
Number one, it therefore means that on that day of wedding,
Ya kwanza inamaanisha kwamba katika siku hiyo ya harusi, Mungu mwenyewe
God himself, who is a miracle worker,
ambaye ni mtenda miujiza,
he is the only one who's supposed to be there
yeye ndiye wa pekee ambaye anapaswa kuwa pale kuwafanya wawili kuwa kitu kimoja.
to make the two to become one. If God will not come there,
Ikiwa Mungu atakuja hapo, wataenda katika ile nyumba wakiwa wawili.
they will go in that house too. And what is causing all this?
Na ni nini kinasababisha haya yote?
When you enter sin before the wedding day,
Unapoingia katika dhambi kabla ya siku ya harusi,
you fall into sexual sin.
unaanguka katika dhambi ya ngono.
Nowadays, muko kimataifa.
Siku hizi muko kimataifa,
AI is helping you.
AI inakusaidia, unatumia simu yako na unaweza kupiga simu kwa video kwa ule mwingine,
You use your phone and you video call the other. And you share your naked photos there.
na unaweza kushiriki picha zako za uchi pale, kana kwamba Mungu haoni,
As though God is not seeing. As if God is not seeing what you're doing.
kana kwamba Mungu haoni unachokifanya.
How do you expect him to come on that wedding day?
Je, unatarajia aje namna gani katika hiyo siku ya harusi
To make the two to become one.
kuwafanya wawili wawe kitu kimoja?
That's why huyo mwanamke anasema pesa ni zake.
Ndiyo maana huyo mwanamke anasema pesa ni zake, kwa sababu wao si mmoja.
Because they are not one. If they are one, it is the choice of God to choose who will bless that family.
Wangelikuwa mmoja, ni chaguo la Mungu kuchagua ni nani atakayebariki hiyo familia.
He can use the mama, he can use the baba.
Anaweza mtumia mama, anaweza tumia baba,
And all of them, hata utajua nani analeta chakula.
na wote, na hakuna hautajua ni nani analeta chakula.
Na hii yako ukinunua unga, mama yako anajua nyumbani.
Hii yako ukinunua unga, hata mama yako atajua nyumbani.
And to the men,
Na kwa wanaume
you rush into marriage.
mnakimbilia ndoa.
I'm shocked nowadays. Zamani wa mama ndio walikuwa wakifunga virago. In Nairobi, I'm shocked. Wanaume siku hizi ndio wanatufungia virago.
Kule Nairobi nashangaa wanaume siku hizi ndio wanatufungia virago.
We also have many irresponsible young people.
Tuna vijana wengi sana ambao hawajukumiki,
They don't want to do anything.
hawataki kufanya chochote.
Wanafikiri watachezanga tu keyboard na chakula inaanguka hapo. Na wanaimba na chakula inaanguka kwa meza. Hata ukiwapatia kazi hawataki. Waitie kazi atafanya siku moja na ameenda. I experienced that in Busia.
Niliona hilo Busia.
Deputy Archbishop Alphonse was really trying. Pale alikuwa anafanya kazi, anachukua vijana anawapeleka huko, wanaandikwa.
Naibu Askofu Mkuu Alphonse alikuwa anajaribu sana.
One week wameenda. One week wameenda.
Hata wengine nilifukuza kanisani. Na kula pale hujalima.
That is not what we have been taught.
Hicho sicho ambacho tumefundishwa.
All of us, we have seen even the way our father toils.
Sisi sote tumeona jinsi hata mababa zetu wanavyofanya kazi kwa bidii.
How can you come in church utake tu ulale ukilishwa?
Je, unawezaje kuja tu kanisani utake kulala tu na unalishwa?
We must work.
Lazima tufanye kazi.
Hiyo mambo ati you are full time.
Hiyo mambo ya kusema wewe ni mchungaji wa kila wakati ama mhuduma wa kila wakati.
Tumbo yako sikuwe full time. Tumbo yako sikuwe full time. We must work.
Lazima tufanye kazi.
Women are lazy.
Wanawake ni wavivu.
Men are also lazy.
Hata wanaume pia ni wavivu.
Who will save us now?
Ni nani atatuokoa sasa?
Today, today, we must start working.
Leo hilo hii lazima tuanze kufanya kazi.
We cannot carry lazy people in the church.
Hatuwezi kubeba watu wavivu kanisani.
Look at our children.
Angalieni watoto wetu, hata hawajui jinsi ya kupika.
They don't know how to cook.
Hawajui.
Ugali ile ilikuwa ikipika ubusuma, ile real. Siku hizi haiko. They are going to KFC ordering food.
Let me answer that one, Bishop Lumala. Let me tell you,
Wacha niwaambie
mothers who are here,
wamama ambao tuko hapa,
you have failed.
tumeanguka, tumekosea,
Msichana wako unaita mami, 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 ajui anything.
hajui chochote.
Mami, daddy. If you tell them to work, ni kama mkono ilipata stroke.
Ukiita mami aenda mamire huko tu.
We have failed. We need a repentance here.
Tumekosea, tunahitaji toba hapa.
And what we are teaching here, go and teach in the church.
Na kile tunachowafundisha hapa, nendeni mkafundishe kanisani.
Mothers,
Wamama, tumekosea.
we have failed. Alafu, you want that daughter to get married.
Halafu nataka huyo binti aolewe,
Ajui hata chai nasikia hapa. Even to mix water and milk.
hata kuchanganya maji na maziwa.
Anakaa, hata wazungu wanajua kupika. They stay like mad people.
Wanaishi kama watu wendawazimu.
Please.
Tafadhali,
We have to go back to the traditional, the old religion.
lazima turudie dini ya kale.
Modernism. Ati aletewe. Inaitwaje Lumala hii?
KFC,
KFC. KFC is 1,000 and something per plate. Kwa hiyo
KFC ni shilingi 1,600.
Wanakula pizza.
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 Alafu kama anaikajua sana kupika ni hii vitu hii.
Indomie.
Ya, hiyo ndio mi. It is very fast. Na hakuna pahali anaenda ajui githeri.
Ya kwamba ni haraka kabisa.
Let's talk.
Wacha tuongee.
They don't know balanced diet.
Hawajui lishe bora.
Akishika makaa ni kama ameshika snail. I don't know what other. My nails, my hair. Our children are like eggs.
Watoto wetu ni kama mayai.
Why?
Kwa nini?
As leaders, we didn't teach even the mothers of these children.
Kama viongozi hatukufundisha hata mama ya hawa watoto.
We don't teach holiness even to our children.
Hatufundishi utakatifu hata kwa watoto wetu.
So when you realize your daughter anakaa mkora,
Kwa hivyo unapogundua binti yako anakaa mkora,
and that's something that has reached my office, Secretary General,
na hilo ndilo jambo limefika katika afisi yangu, katibu mtawala.
women in repentance are giving their children pills.
Wamama katika toba wanapatia watoto wao dawa zile za kuzuia mimba.
Wasibobo. You see, take the microphone.
Huwa tunawaona katika hospitali.
Yes, thank you, Mama Director.
Yes.
What do you see in the hospital?
We see them in the hospitals, mother bringing their 13 years old daughters.
Tunaona katika hospitali mama anamleta binti yake wa miaka 13.
13 year old.
Then they tell us, you see, it's better she never gets pregnant,
Kisha wanatuambia ni bora afadhali asishike mimba,
but she keeps on having boyfriends.
lakini aendelee kuwa na vijana wa kirafiki.
They can even put on the long-term methods of even 5 years.
Hata wanaweza weka ile njia ndefu hata ya miaka 5.
Mothers brings them there.
Wamama ndio sisi huwa tunawapeleka pale.
Si afadhali upate aibu lakini your daughter ajue the ways of God kuliko when you give them pills, you are encouraging them to immorality properly.
Mnapowapatia dawa za kuzuia mimba ndipo mnaweza kuwahimiza waendelee na usherati kikamilifu.
And anyway, akizaa sio wewe umezaa, si ni yeye?
But kama ni watoba, kama huyo mama ni watoba, na wewe ni mchungaji, kemea yeye.
Yes.
Ambia mama, kemea yeye tu, usiache aende hivyo.
Yes. Okay. There is a case here you have touched on Facebook,
Kuna kesi hapa ambayo umetaja kwenye Facebook,
and it is a very serious case.
na ni kesi nyeti sana.
I handled it sometimes 3 weeks ago.
Nilishughulikia yapata majuma 3 yaliyopita.
This woman is married.
Huyu mwanamke ameolewa.
I even happened to have attended her wedding,
Hata niliwezeshwa kuhudhuria ndoa yake,
and they became friends with a certain young man
na wakakuwa na urafiki na kijana mwingine
from Kabarnet. Then he went to Nairobi.
kutoka Kabarnet, kisha akaenda Nairobi.
So 3 weeks ago, I received a phone call.
Kwa hivyo majuma 3 yaliyopita nikapokea simu,
And the young man was telling me, "I have called you, Senior Deputy Archbishop,
na huyo kijana akaniambia kwamba nimekupigia simu naibu askofu mkuu Maureen ili ukapate kunisaidia,
that you can help me because I have been engaged to a certain woman from that region in Busia.
kwa sababu nimeweza kuposwa kwa mwanamke fulani kule katika eneo hilo la Busia,
And I have spent a lot of money on this woman.
na nimetumia pesa nyingi sana kwa huyu mwanamke.
One time this woman fell sick and he alleged she was admitted at Kenyatta.
Na wakati mmoja huyu mwanamke akaugua na kisha akalazwa kwenye hospitali ya Kenyatta.
But then the woman restricted this young man to visit at the hospital,
Lakini huyo mwanamke akamzuilia huyu kijana asije akamtembelea hospitalini,
but to send money for a hospital bills.
lakini amtumie pesa za kulipa bili ya hospitali.
So I asked the young man,
Kwa hivyo nikamuuliza huyo kijana,
who was handling your counseling?
ni nani alikuwa anashughulikia ushauri wako wa ndoa?
And the young man told me,
Na huyo kijana akaniambia,
this lady fellowships in a certain altar in Busia.
huyu binti anashiriki katika madhabahu fulani Busia,
And he even said the general overseer is aware about this case.
na hata akasema mwangalizi wa kitaifa anafahamiana na hii kesi.
And then I asked, did you talk to the general overseer himself
Kisha nikauliza, je, mliongea na mwangalizi wa kitaifa mwenyewe wakati wa ushauri?
during counseling? The young man said, no.
Huyo kijana akasema la,
It is the woman who has been feeding the information,
ni mwanamke ambaye amekuwa akipatiana habari,
feeding the general overseer,
akimpatia na katibu mtawala habari, na kisha anaweza kumpigia simu huyo kijana.
and then later on calling the young man. And so the arrangements have gone.
Kwa hivyo mipangilio imeendelea.
And then I say, what is the name of this lady
Na kisha nikauliza jina la huyu binti ni lipi
that you met on the Facebook?
ambaye ulikutana naye kwenye Facebook?
He told me the name of that lady.
Akaniambia jina ya huyo binti.
I know the lady very well.
Namjua huyo binti vizuri sana, ni mke wa mtu.
She is a wife of somebody. And then the young man said,
Kisha kijana akaniambia,
1 week ago, the brother to that lady,
juma moja lililopita ndugu ya huyo binti
he called me. I know the brother also.
alinipigia simu, namjua huyo ndugu yake pia,
That the brother called the young man and said that that lady has died because of accident.
Huyo ndugu akapigia yule kijana akamwambia kwamba yule dada amekufa kutokana na ajali.
And even her phone has just gone, it went off.
Hata simu yake ilizimika,
Her phone went off.
simu yake ikazimika.
And so the young man is so disturbed.
Na kwa hivyo huyo kijana anasumbuka sana,
He is so much stressed up.
Ako na msongo wa mawazo sana.
He wants to find out the truth.
Anataka kutafuta kujua ukweli.
And then I told this, the young man was forcing me to call the general overseer.
Yule kijana alikuwa ananilazimisha nimpigie mwangalizi wa kitaifa.
Really in engagement and you wanted to get married.
Na nikamwambia ikiwa mlikuwa mmeposana na mlitaka
How come you as a young man, you did not even strive to reach the general overseer?
Je, inawezekanaje wewe kama kijana hata hukung'ang'ana kufikia mwangalizi wa kitaifa?
How come all this time you listen to the lady and you didn't call the general overseer?
Inawezekanaje muda huu wote ulimsikiza tu dada lakini hukumpigia simu mwangalizi wa kitaifa?
He said the general overseer is aware even the wedding plans are on.
Akasema mwangalizi wa kitaifa anajua na hata mipangilio ya harusi inaendelea.
And I said now to this young man after he had explained everything.
Na kisha nikamwambia ukijana baada ya kuelezea kila kitu.
In fact, I was just at the church compound.
Hata hivyo nilikuwa kwa kanisa, maeneo ya kanisa.
And after that, I entered in very serious wailing.
Na katika wakati huo nikaingia katika kuomboleza kunyeti sana.
I told this young man, I cannot call the general overseer.
Nikamwambia huyu kijana, siwezi mpigia mwangalizi wa kitaifa simu.
Based on my knowledge, which I know.
Kuzingatia na hekima yangu ama ufahamu wangu ambao ninajua.
This woman who has lied to you like this.
Huyu mwanamke ambaye amekudanganya namna hii.
This is the second case she is lying. The third case she is lying.
Hii ni kesi ya tatu ambapo anadanganya.
And she's not single, she's the wife of somebody.
Na yeye si mseja, yeye ni mke wa mtu.
I know the husband, I gave him the names.
Ninajua mume wake nikampatia majina.
And as I witnessed in that wedding,
Na nikasema nilishuhudia harusi yao.
I want to advise you.
Na ninataka nikushauri.
Please.
Tafadhali.
This is a con woman.
Huyu ni mwanamke laghai.
In the ministry of repentance and holiness.
Katika huduma ya toba na utakatifu.
And I cannot call the general overseer over this thing.
Na siwezi pigia mwangalizi wa kitaifa juu ya swala hili.
But I am helping you to keep off.
Na nataka nikusaidia ujiondoe.
To forget about this lady.
Umsahau huyu mwanamke.
And God has helped you to get me.
Na Mungu amekusaidia unipate mimi.
Because I know this lady.
Kwa sababu namjua huyu
Even if you call the general overseer right now.
Hata ukimpigia mwangalizi wa kitaifa simu sasa.
Because this lady is a chronic liar.
Kwa sababu huyu dada ni
You will be shocked that the general overseer is not aware.
Utashangaa hata mwangalizi wa kitaifa hajui.
Ningependa nimjueko jina bane.
You want to know the name?
Manake
And I will tell you.
Yes, because they are now using my name.
And even a case which we have already handled. We have handled about her.
Tumeshughulikia hiyo kesi.
And she's in the ministry.
Na yuko katika huduma.
And you can see the destruction on the Facebook.
Na unaweza kuona uharibifu kwenye mtandao wa Facebook.
Yeah, because I don't go to the Facebook, so
You did not know. I was aware you didn't know because of the chronic lies of the lady.
Nilijua kwamba haukujua kwa sababu ya uongo sugu ya huyu mwanamke.
Yeah. And now it's destroying the name of the ministry.
Na sasa anaharibu jina ya huduma.
And destroying the young men who want to get married.
Na kuharibu vijana ambao wanataka kuoa.
That is why really, after talking with that young man, I was crying. I entered the altar and just wailed.
Ndio maana baada ya kuongea na huyo kijana nilikuwa nalia, nikaingia kwa madhabahu na nikaanza kuomboleza.
The lady is in the ministry.
Huyo binti yuko katika huduma.
She has a husband right now as I am talking.
Ako na mume wake sasa hivi ninapoongea.
Okay.
Oh, hajakufa kwa accident kwa sababu
Tell your neighbor things are bad.
Ambia jirani yako mambo ni mabaya.
Now we have to
Manake juzi juzi nimezika wa accident na sio yeye.